Kwamba hii ni moja kati ya zile topic ambazo hamwezi kukubaliana, hamwezi kufikia hitimisho. Mnakubali kutokukubaliana tu, alafu maisha yanaendelea. Yeye ana msimamo wake na mimi na wa kwangu, nadhani inabidi ibaki hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo amevizungumza ambavyo naona itakuwa vyema kuvigusia. Namna ambavyo Kamwaga amezungumzia taifa, kwa maslahi ya taifa, ni namna ambayo kwa mtazamo wangu ni kama vile anatumia hiyo taifa kama neno taifa kama vile kama kichaka cha kutaka kujificha badala ya kuzungumzia real issues. Taifa liko wazi. Taifa ni nini? Liko wazi kabisa. Na haya ni maneno ambayo nyakati zingine huwa yanatumika kirahisi rahisi, kiujanja ujanja, lakini kwa mfano tuchukue maneno matatu manne. Unaposema nchi unamaanisha mipaka ya kijiografia na vingine vilivyomo ndani humo. Unapozungumzia serikali au dola inajulikana ni kikundi cha watu fulani. Unapozungumzia taifa unazungumzia watu, unazungumzia watu wake. Wengine wanaenda ndani zaidi. Taifa linaweza kumaanisha kwamba watu milioni 63, lakini taifa pia inawezekana ikawa Wagogo, Wanyamwezi, kina watu wale, tamaduni zao, na ni hilo ndo taifa. Sasa namna ambavyo Kamwaga ametumia taifa ni kama vile kwamba kulinda si taifa, ni kama vile taifa ni mamisitu misitu, kama vile ni si madhahabu, si SGR, si bandari, kwamba ni kama vile ndo anazungumzia hao kwamba hilo ndo taifa ambalo yeye anahisi anatakiwa alilinde. Lakini taifa sio mavitu hayo, taifa ni watu. Sasa anasema kwa muktadha ule wa 29 Oktoba kwamba kulikuwa na public mbili. Kuna public moja iliyoenda kupiga kura na nyingine ilienda kuharibu mali za watu. Kwanza hapo tu kinachonishangaza ni kwamba hajagusia public nyingine ambayo iliuawa. Na binafsi nashangaa nimeshangaa sana kwamba anaweza hata akaleta ulinganifu huu kwamba kuna watu walienda kupiga kura wakasumbuliwa, kuna mtu ambaye gari lake liliharibika, sijui liliua, lilifanyaje, lilichoma moto. Unazungumzia usumbufu wa kwenda kupiga kura. Ni kweli ni haki ya mtu kupiga kura, ni muhimu ikalindwa, lakini usumbufu huo, mvua kama ingenyesha, hiyo haki ingeweza kusumbuliwa pia. Kuna watu wangeshindwa kwenda kupiga kura kwa sababu mvua kubwa imenyesha, mafuriko yametokea, mtu akashindwa kwenda kupiga kura. Kuna usumbufu huo ambao ungeweza kutokea tu na haki hiyo ikawa imesumbuliwa au imebabashwa kwa namna moja au nyingine. Lakini unaachaje kuzungumzia vifo? Watu wamekufa wengi, unaachaje kuzungumzia hiyo? Sasa kwa mtu kama ndugu yangu Kamwaga ambaye anazungumzia kuna public nyingine, anataka ananikumbusha kwamba kuna vitu viliharibiwa, kuna watu walisumbuliwa kwa sababu ya kile kilichotokea. Inanisikitisha na inaniumiza na kunikasirisha kwa kweli, kwa sababu hii ni sawa na kwamba una nyumba mbili, moja umeme umekatika, nyingine inaungua moto. Wakati watu wanakimbia kwenda kujaribu kuzima moto au kushughulika na umoto kwenye hii nyumba moja, wewe unazungumzia nyumba ambayo umeme umekatika. Unasema kuna watu humo ndani wameshindwa kuangalia TV kwa sababu umeme umekatika. Ndio, wamepata usumbufu kwa sababu umeme umekatika, wamekaa kwenye giza. Lakini unafahamu kwamba kuna nyumba hii ambayo imeungua, ambayo hutaki hata kuizungumzia. Kuna watu wameuawa humo ndani. So for me kwamba unapata hata ujasiri wa kutaka kulinganisha hivi vitu viwili kati ya umeme uliokatika kwenye hii nyumba na hii nyingine inayoungua, usumbufu walioupata hao wengine kuliko hao ambao wameuawa, inanishangaza. Una basi la shule la watoto 100 limepata ajali njiani, watoto 80, 90 wamekufa, Wengine 10 wamejeruhiwa vibaya, basi limeziba njia. Kuna watu wameshindwa kwenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga, wakati sisi tunashughulika na marehemu na msiba wa watoto waliouawa. Wewe unasema lakini kuna wengine wameshindwa kwenda kuangalia mpira, wamepata usumbufu. Unafahamu walikuwa wanataka kwenda kuangalia mpira, wameshindwa kwa sababu basi limeziba njia. Unazungumzia vitu kama hivyo kwamba ni ngumu kwako kujua media ilipaswa kufocus na nini hapa kwenye hivi vitu viwili, kati ya watu waliopata usumbufu wa kupiga kura na wale waliouawa. Halafu kuna wale ambao waliua hawa watu. Kamwaga hufahamu kwamba as a media tulipaswa public gani ambayo tulipaswa kusimama nayo na kuigusia zaidi. Unazungumza kuhusu public kuwa manufactured. Naifahamu hii narrative, naifahamu hii theory. Mimi naita ni such a lazy thinking, such a lazy theory, ambayo nafahamu kuna watu wengine wanapenda kuitumia pia. Unashindwa kukaa na kufikiria ndani sababu na mzizi ya kitu, unataka kuchukua vitu vya juu juu vya haraka haraka tu. Lakini hii aina hii ya thinking hii ya CIA na MI6 ndio wamekuja wanatengeneza hizi vitu, na majirani zetu wanaotuonea wivu na SGR yetu. Hii ni aina ya thinking ambayo inapeleka tatizo kwingine. Inasema mimi kiongozi ambaye nilitakiwa kuchukua responsible kwa hichi kilichotokea, mimi nimefanya vizuri tu, mimi kila kitu nafanya sawa kabisa, lakini kuna wengine, kuna watu huko nje ndo wanatusumbua hapa, sio mimi. Mimi sina wajibu, mimi sitakiwi kuchukua wajibu wowote ule kwa hichi kilichotokea, ni wengine. Ni aina ya thinking, ni aina ya nani ambayo inaondoa responsibility kwa wahusika na watu.